Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Kwa majina naitwa Dr. Boniface Nyindindi. Leo nina habari njema kwako ya kwamba Mungu anakupenda. Yamkini upo katika mahali ambapo umekata tamaa, umevunjika moyo, unaona mambo hayaendi, kila unaolifanya litimii. Ukiangalia mwaka ndo huu unakaribia kuisha, tunakaribia mwishoni mwa mwaka na kila kitu ambacho umekipanga bado hakifanikiwi. Nataka nikutie moyo na mstari wa leo kutoka Yohana 16 mstari wa 33. Yesu aliwaambia wanafunzi akamwambia, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu alishinda ulimwengu kwa ajili yetu sisi. Tuangalie mfano wake, hakukata tamaa, maneno watu walimsema, Mafarisayo. Ilifika mahali hata wale watu wa karibu waliokuwa naye walimkana, lakini hakukata tamaa mpaka mwisho ambapo alifikia lile lengo sawa sana maandiko yalivyosema. Kwa hiyo vile vile hata kwako wewe mpendwa, usikate tamaa, usivunjike moyo. Yamkini hata wale ambao wapo jirani na wewe wanaweza wakakukataa, lakini wewe angalia lile ambalo kusudi Mungu ameliweka ndani yako. Ndio maana pale akasema, hayo nimewaambia ili muwe na amani ndani yangu. Tuwe na amani ndani ya Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu una amani tele. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na ndani ya Yesu una amani tele. Ndio maana akasema hayo nimewaambieni ili mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwengu mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maana mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu ameshinda ulimwengu kwa ajili yetu, na sisi tusikate tamaa. Kwa hiyo mpendwa, usikate tamaa, usivunjike moyo, kaza buti, kaza mwendo mpaka ufikie kile kilele ambacho Mungu amekuweka hapa duniani, na mwishoni utavikwa taji. Kwa hiyo mpendwa, usikate tamaa, ili neno likakutie moyo siku ya leo. Mungu akakupiganie, Mungu akakulinde sawa sawa na neno lake. Bwana Mungu akakubariki katika jina la Yesu. Basi usisahau kusubscribe kwenye channel yetu na kulike, na naamini pia share hii comment kwa yule ambaye unadhani amekata tamaa, ili Mungu akapate kumtia nguvu, akamtie nguvu tunapoelekea huu mwisho wa mwaka, tukatimize malengo yetu, lakini zaidi sana tukapate kufikia ule utukufu wa Mungu ambao Mungu ametuahidi. Mungu wa mbinguni na akubariki. Amen.